Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV. Hii leo ni tariki 3 Septemba mwaka 2021 ambako tunapatikana katika mji wa Mulenge, mji ambao umeleta utata ulimwengu mzima. Hii leo tumeenda kuletea historia kuhusu mji huu, acha upate kujionea mwenyewe ambayo tumetembelea. Mimi ni Espoir wa Kilongo Tele pamoja na
Asumani Rosha. Leo utaenda kujua mengi kuhusiana na kijiji hiki cha Mulenge, maana tutaongea na watu wawili, watatu, wane au watano ambao watatuambia mengi kuhusiana na kijiji hiki cha Mulenge. Karibu.
Na nyimbo zabo balikuwa banaimba nyimbo za kusema Nyamulenge atali mwana utabula mwishamba. Zo nyimbo zekimbuti izo twalikiziyimba. Nyamulenge atali mwana utakizibula mwishamba.
Tuimbie, tusikie, tuimbie kwanza. Mpatie mic atuimbie kwa tusikie. Imba tusikie.
Nyamulenge atali mwana tabula mwishamba. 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 Zile njo manyimbo za Kimbuti ambazo tunaziimba. Na hiki Kifuleru ambacho munasikia njo Kimbuti, tulikigeuza mkifuleru njo Bafuleru, lakini ni Kimbuti ile Kifuleru tunasema.
Ndio. Na unaweza kutuexplain mta Mulenge atalimu mwana habula mshamba. Unaweza tuexplain na Kiswahili?
Kale alisema vile antuka ni kusema kama jo na Mulenge ndo mwenye Mulenge ndo alitangulia mule, ndo wanamuita kama si mtoto. Si mtoto hawezi kosa mwa ile nchi yake. Ndio pale wanaita ile kawimbo na Mulenge si mtoto, maana hawezi kosekana mwa ile nchi yake.
Ni Kibenge TV. Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama tulivyokuambia leo tunapatikana Mulenge na leo utajua vingi kuhusiana na Mulenge. Haya maeneo unayoyaona hapa bwana wa Kilongo, kama unavyoona ndo kama walivyotuambia hapa ndo
Ndio hii wameeleza kwamba hii ndiyo kasoko, yani hii ndiyo inalema kila siku. Hapa unavyotazama kuna tomate ambazo zinapatikana hata na nanasi kama unavyoiona. Hii nanasi ni ngapi?
Ngapi na?
Hano kiumbi. Ni hivyo mtazamaji, kama vile unavyoona, hata vile vile kuna ndagaa ambazo wanauzisha katika soko hii kama unavyozitazama, wanafunga furushi furushi.
Kiumbi kiumbi.
Hapa wanasema kwamba ni 1000, yani kihumbi kihumbi kwa lugha ya nyumbani. Tukiendelea vile vile kuna baadhi ya biashara, sukari, sabuni, bombo, karanga, mchele, vyote hivyo unavipata katika kasoko hii ambayo tunapatikana, ambayo inaitwa kasoko maalumu yenye inapatikana kwenye eneo la parking ya Mulenge. Ni hivyo mtazamaji wa Kibenge TV, tukiendelea na hivyo mwenzangu, nini unawaeleza?
Kitu ambacho naona hapa, naona kuwa haya ni maendeleo makubwa kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kila siku. Ni vijiji vingi ambavyo havina sehemu kama hizi, lakini hiki ni kijiji ambacho kidogo kina utofauti na vijiji vingine, na hivyo basi wewe endelea kuungana nasi, maana utajua mengi zaidi kuhusiana na kijiji hiki cha Mulenge ambacho kinajulikana kuwa hapa palikuwa panaishi watu ni tofauti, lakini kama jinsi watu wanavyofikiri. Tumeona, tumesha kushuhudia kuna kabila moja tu ambalo lipo hapa ni la Wambote pamoja na Wafuliru ndo wako hapa na ndo lugha ambazo zinazungumziwa hapa, na hicho Kinyamulenge chenyewe hatujawahi kukisikia.
Wafuliru. Ni hivyo kabisa, lugha ambayo inaitwa Kinyamurenge sio hapa, bali ni Kifuliru na Kimbuti, yani Wambuti wote wanasema lugha moja ambayo ni Kifuliru.
Haya, wewe endelea kuungana nasi utapata kujua mengi na usitoke kwenye TV yetu. Kama hujasubscribe sheikh, ningeomba kidogo subscribe ili utupe sisi nguvu ya kuendelea kutafutia habari, na tutoishia hapa, tutatafuta habari sehemu zote, sehemu nyingi, ili mradi wewe unatutazama uendelee kufarijika na TV yetu ya Kibenge TV. Karibu. Ni Kibenge TV.
Nikukaribishe kwa mara nyingine tena msikilizaji na mtazamaji wa Kibenge TV. Hapa tunapatikana katika mji wa Mulenge ambako labda unajiswali maswali mengi kuhusu eneo hili, lakini kufika kwangu hapa nawaza yote yatafika mwisho. Hapa utapata fursa ya kujua historia ya mji huu, utapata kujua nini ambacho kinaendelea hapa, kama vile mazingira, hali ya vyakula ambavyo vinatumiwa hapa. Hii eneo inaitwa namna gani? Kwa nini imeitwa Mulenge? Hii ni leo tariki 3 Mwezi Septemba mwaka wa 2021. Tunapatikana eneo moja ambalo linaitwa Mgomba wa Mbangwa, kama unavyoona mgomba huo mwenyewe. Lakini kujua historia ya mgomba huo, tutamuhoji mzee huyu ambaye yuko mbele zangu hapa ili akueleze mengi zaidi kuhusu mgomba ambao unaitwa kwa jina maarufu Mbangwa. Msikilizaji na mtazamaji wa Kibenga TV, mgomba huu ni mgomba maarufu katika mji huu wa Mulenge. Lakini acha nikukabidhi mzee huyu ambaye atajieleza kwa majina yake na kukueleza mengi kuhusu mgomba huu. Nakulamusa mzee.
Musingo.
Umubuziwa nandi?
Zaro Mutalama.
Hano tuli ha butambi lya kigundu ikigweti izina rihamu bwenene mu kaya k'i Mulenge, ushubugawira amahanga goshi ko iki kigundu kubenge biki kigweti izina rihamu na kubenge biki kimubuzibwa Mbangwa.
Mbo, kigundu yiki kili mubuzi bwa Mbagwa, shokulu wani wa Mbagwa, shokulu wani yekashinga iki kigundu. Mbo, akaza kukishinga anakisiga hano ha Mulenge, na iki kigundu kilyagage hano ha Mbagwa, kyo kigundu kihamu kya bashokulu na bashokuluza, kera bakafwagaga, twe bana bage, twe tuli mulya iki kigundu.
Na kuti iki kigundu kikazikola bwenene, kubenge twahika mu kaya koshi bamukidetadeta bwenene, umwingira yaha banakude, banakubwire higulu lyakyo. Tubisimiri ukidete ku buhamu bwenene amaana gakyo mu kano kaya k'i Mulenge.
Mbo, iki kigundu tukakishinga yaha nga kivumu kitu, kyo kukizibonesa ko umulenge guli gumwitu.
Ndiyo.
Kikakizibonesa ko umulenge guli gumwitu, byanatuma tugashinga iki kigundu kimwitu yaha kya Mbagwa i Mulenge.
Na kimuba na maana maki ku mundu, ngikyanya mfano mundu alwala, kandi alonga ni shida fulani, biki kyanga saidia ku mundu nga mwana w'i Mulenge ya?
Mbo, iki kigundu, likyangaba kili hano ha Mbagwa, kili mutusaidia ku bulamu bwitu. Kili mutusaidia ku maji, kinatusaidia ku madawa. Umwana lyanga alwala, anajitema umuzi gwa iki kigundu, tunanywe, lyanga bashwa mwara, munda munakire. Basi, bo busaidizi kili mututabala kuhe.
Na yaha mu kaya k'i Mulenge, kuti ko mumutula mohe, mutuziri na banandi bwenene?
Mbo, hano ha Mulenge tutuziri Bafuliru n'Abamboti. Bo batuziri hano mu Mulenge.
Hari abandu abamwibuza ko bari Banyamulenge ab'asili y'i Rwanda, kandi abo batuziri namwe hano mu kaya k'i Mulenge?
Mbo, abo Banyarwanda bali mudeta, ndaye kili muguma uli hano e Mulenge, kili muguma ndaye uli hohe.
Na ku luhande lu ubusalama, ku luhande lu ubusalama, kuti buli hano mu kaya kimwawe k'i Mulenge?
Mbo, kwandi ubusalama, tuli n'omutula, n'omutula hano e Mulenge.
Ndiyo, mtazamaji na msikilizaji wa Kibenga TV, huyu ni notable au mwenyekiti wa kitongoji cha Mulenge, ambaye aliyekueleza kuhusu historia na namna vile mgomba huu ambao unauona, namna vile unavyotumika. Huyu ameeleza kwamba mgomba huu unapopatwa na shida, wanapokuwa na hali ambayo si sawa, hasa hasa wakati wa kilimo, huwa wanajielekeza kwenye mgomba huo ili kuwatatulia baadhi ya shida ambazo wanaweza kuwa nazo. Nilimuuliza pia hali ya usalama, ameeleza kwamba hali hapa bado ingali shwari, ijapokuwa watu ambao wanaitwa Wanyamulenge au Wanyarwanda wa asili hiyo ya Rwanda wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda ndio huwaga wanawasababishia usalama mdogo. Vile vile nilimuuliza ikiwa raia hao wa asilia ya Rwanda ikiwa wanaishi nao hapa Mulenge. Huyu amenithibitishia kwamba hawana raia hao na hakuna hata mmoja ambaye wanaishi nao. Kama unavyotazama, baadhi ya raia wa Mulenge ni wale wenye pua chini au pua zenye kukunjamana ambazo zinaitwa za Kikongomani. Msikilizaji, nikwambie tu kwamba mengi utayajua. Hii ilikuwa bado ni kukuonyesha historia ya mgomba ambao unaitwa Mbangwa, na tayari umeijua. Nikualike kuendelea kuwa nasi na karibu kwa mara ingine. Mimi uniite Espoir wa Kilongo Itele.
Ni Kibenge TV.
Msikilizaji na mtazamaji wa Kibenga TV, tukiendelea tu na kukueleza historia ya mgomba au historia ya mlima wa Mulenge, ni kwamba mzee huyu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji au mji wa Mulenge, huyu amepatwa na matatizo, shida wakati wa ukoloni au RCD, wakati wanaojiita kwamba Wanyamulenge au Wanyarwanda wa asilia hiyo hiyo ya Rwanda walipomfikia wakijieleza kwamba wao ni wenyeji wa kijiji hichi, walifika kwenye hatua ya kutaka wale ndizi za mgomba huu, na hiyo ilimletea baadhi ya matatizo mzee huyu ambaye unamuona mbele zangu. Ye mtama, tutakeniri kumenya ikyanya ki RCD, ishida izanga bazikakuhikira kurengera akaya ki Mulenge no kurengera iki kigundu tuwini imbere lyawe.
Ndiyo, ndiyo. Iki kigundu, ikyanya kyasonga mbere. Ikyanya kyasonga mbere, Abanyarwanda bakayija ko kigundu kiri kimuwabo. Nyena nalayira nanga ekigundu kitali kimuwabo. Basi banata nanga nyeni muli omukonde nani ndanenga kibyala. Nanata nanga ekigundu kiri kimuwani kuba nyene nga kibyala, ilyanga balozizi ko na ugwali ogumukonde. Bitali gumuwawe. Nyehe uyayage emizi ya iki kigundu. Unagi banagihamule. Manga basa kugihamula, unanywe amaji geyo mizi, nanani ninanywe. Utagashaga yahawe Munyarwanda. Umunyarwanda yakayuva koko ko ikigundu kitali kimuwage, atananywa. Atananywa kugalya amaji. Basi ikigundu kyanaba kimuwani.
Banakugira kuti kyanya?
Bakandika. Bakayuva nata koko, banaba bagandika.
Hariko ukuri kuri hohe igulu lya iki kigundu? Tumanye kuti banandi bwenene bangalya amazao gakyo au abanga kisifia?
Mbo, abangalya omukonde gwa iki kigundu kiri kyakulya ko Abanamulenge boshi, Abakongomani. Bo bakwanini kulya ku iki kigundu, apana Omunyarwanda.
Bakongomani ngabahe? Nga ko kuno kwani nashaga iyo mundi nashaga ndaiji i Bukavu. Kana ninanga hangurirwa ukulya kwa iki kigundu?
Mbo, koko washaga nge yumunda mu pleni nge Bukavu ngahandi, ikyanya mbumana na nambone, mpaka nayalye ku iki kigundu. Ariko Omunyarwanda atangakirya ko.
Nga ko kuno kwani kya nzimiri nikireko, kuti ko Biki wangagira mbere nikireko?
wangakirya ko. Wangakirya ko.
Kuti wangagira gere nikireko?
Nangadeta ko kuno ko iki kigundu ukirye mutula mutula.
Kama vile unavyotazama msikilizaji na mtazamaji wa Kibenga TV, ni kwamba mgomba huu uko chini ya mlima ambao unaiona mbele zangu hapa, na mgomba huu umeelezwa kwamba unapotafuna mizizi ya mgomba huu, kama una baadhi ya matatizo kama vile nimekueleza, unapashwa kutatuliwa baadhi ya matatizo hayo na shida. Ni kama vile amekueleza mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mulenge. Na mzee, tutasimiri ukumenya amana gayu gumugazi guno guri hano halugulu lya kino kigundu. Ya kino kigundu kiri kibyale?
Mbo, kuko
ulwala, ulwala mu Kifuliru.
Mbo, luno lwala luli hano, luli nga lupango olushwesiri kino kigundu. Yo misi ya kino kigundu. Na bino biti biri hohe, lwo lupango lwa kino kigundu. Maana yake ibi biti byangashaga yaha, maana yake ne kigundu nako kigaba kyala kyashaga.
Nga kyanya kizuba, ka iki kigundu mutangasaza, wala kyanya kimvula, mutangasaza biguma byakyo, nga yubu bwana bwakyo, yubu bwana bwakyo yubu, unabusaze mugendi bubyala handi, mwaya kakaya ki Mulenge bunamere hohe?
Nanga, tutangabushaza. Kuba tuli mutema ogu mukonde, ubu bwana nabo kandi bunashubikula. Tuli mutema omukonde, ubu bwana nabo bunashubikula. Bye bitumiri tutangabushaza.
Ngikyanya mwagendi bubyala handi, kabutangamera?
Nanga butangaba.
Kubenge biki?
Kiri kivumu kimwitu kya hahano naho, kya hahano naho. Hano ku kigundu kya Mbagwa naho.
Ni hivyo unavyosikiliza, ni hivyo unavyosikia, ni kwamba hata wabandue baadhi ya watoto wa mgomba huu hawawezi wakaote mahali popote isipokuwa ni hapa peke yao. Msikilizaji na mtazamaji, ni hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Mulenge. Ni historia fupi kuhusu Mgomba ambao una jina maarufu ambao unatawala mgini wote wa Mulenge. Mengi utaendelea kuyajua na tutaendelea kukujuza. Bado muda ni wako, endelea kubaki kando yetu, mengi yanakujia motomoto na mazuri.
Ni Kibenge TV.
Tukibaki tu katika mji wa Mulenge, ni kwamba hapa tunapatikana kwenye kivuko ya maji ambayo inatumiwa katika kijiji chote cha Mulenge na hata vijiji au miji ya huko chini ya Mulenge. Huyu atakueleza zaidi kuhusu maji haya. Jambo ndugu.
Mimi jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwenye maike zetu?
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Magumu Mtalama. Mimi ni mkaaji wa Mulenge, mtoto wa Wambuti. Mimi naishi hapa kwenye asili yetu ya Mulenge.
Ndiyo, tungelitamani kujua ikiwa maji haya yana umuhimu gani hapa Mulenge.
Sana kwa hii maji yetu ya Mulenge, antuka hii maji ya Mulenge ina kazi kwetu sisi bakaaji ya Mulenge, sio Bambuti tena bo peke, lakini na Bafuliru bote wenye wanakuwa kando kando na nchi ya Mulenge au na mji wa Mulenge. Hii maji yetu inatusaidia sana kuhusu kunywa, kama ni kulisha mang'ombe zetu na bibi zetu kufula na vingine na vingine, hata na batu ba plaine nabo hii maji inawasaidia antuka ku maisha yao.
Na hii mtoni labda inaitwa namna gani?
Hii mtoni inaitwa kama vile asili yake Kigundu Kyambagwa.
Hii mtoni pia imechukua jina ya Kigundu Kyambagwa?
Ndiyo, ndiyo, niyo jina ya asili ambayo imechukua.
Ndiyo, na maji haya mumeyasaidiwa na kina nani? Labda ujenzi wa maji haya.
Hii maji imesaidiwa na financé par wa Pays-Bas, lakini wenyewe waliijenga ilikuwa ni IRC pamoja na entreprise ambayo inaitwa Sebek.
Ndiyo, na wakati labda walikuwa bado kuwajengea maji haya, mlikuwa mkitumia maji gani?
Hiyo hiyo tulikuwa tunatumia hiyo hiyo maji ya Kigundu Kyambagwa, parce que ilikuwa mazuri sana, tena iko mazuri, iko 100%.
Na walipoyajenga mumejisikia namna gani?
Tumejisikia fier vile wametujengea nayo, bameitia munani mzuri, mu afya nzuri na kusaidia wengine, antuka tukasikia fier, kumbe tuchangie ile maji yetu juu ya maisha yetu.
Na labda ungelitutajia baadhi ya vijiji au miji ambayo inanufaikia au ambayo inatumia maji haya.
Ndiyo, kwa hiyo maji natumia batu ba Mulenge bote na mu Plaine de Ruzizi, na inafika ni Luberizi, Mutarule na pengine popote huko chini, inasaidia hivyo.
Kama unavyotazama ni tuko kwenye tank ya maji ambayo inatumiwa Mulenge mzima, na tayari umesikia baadhi ya vijiji au miji ambayo inanufaikia maji haya. Tukiendelea tu kubaki Mulenge, nikuambie tu kwamba Mulenge kumejaa utajiri mwingi, maharagi ni mengi kama vile unavyoona, na mlima inaotesha baadhi ya vitu vingi. Endelea tu kubaki, utajua mengi tukisalia katika mji huu wa Mulenge. Nikushukuru na niendelee tu kukukaribisha kuyasikia na kuyatazama.
Ni Kibenge TV. Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona sasa hivi tuko kwenyewe ambapo kama umetafsiriwa mwanzo kuwa hapa ndo ambapo maji yanayosaidia miji kama Mulenge na miji nyingine ambayo yako chini huko yanasaidia kwa maji. Ningeomba kaka hapa atatuonesha mengi zaidi kuhusiana na haya maeneo. Unaweza ukatuambia sasa kuhusiana na haya maeneo jinsi yalivyo?
Hii maeneo jinsi ilivyo, kama vile tumekwisha kusema, hii maji kama inakuwa na usafi, inakuwa ni mazuri sana. Tena hii maji inasaidia vile tulisema, kama inasaidia wenzetu wote, mwenye anaweza itumia eko anakuwa na afya nzuri. Ndio hivyo juu ya maji haya. Bale wenzetu ba kule Plaine de Ruzizi, bako banaidai nao, tubasukumie nayo, na tulishaka basukumia nayo. Antuka kwa hiyo tulifurahi vile nao batu ba Plaine de Ruzizi, nao balikunywa eko, antuka tuko tunaifurahia. Tena hiyo maji imejengewa sana kwenye inatoka kuzimu na inajengewa pale, inafunikiwa mzuri, antuka ni maji safi. Vile hatuwezi sikia mtu mwenye anaweza tukoroga kwa ile maji. Kama mtu anaweza toka, kama ni mgeni wa kutoka fulani, sawa vile Banyarwanda, antuka hatuwezi bakubalia kwa hiyo maji kabisa.
Kwa mtazamo wangu wa karibu naona kama hapa kuna sehemu ambapo panatengenezwa upango. Huu upango unakuwa unaashiria nini sana?
Ule upango ni kuzuilia kama ni mambuzi, kama ni mangombe, kama inaweza penya pale isiharibishe pale penye banafanya captage ya ile maji. Ndio maana iko pale.
Ukitizama naona kama maji yanayotoka hapa ni madogo sana.
Ile maji ni ile matrompe yenye inabakia nyuma nyuma, inakuwa yulu ya ingine, ndio ile trompe inakuwa inaacha kama maji inakuwa ya mingi inapita mule. Ndiyo.
Kwa mtazamo wangu naona kama maji yako vizuri na yanaendelea kuwa sawa kabisa kwa macho tu, yanaonyesha maji yanavutia. Sasa ni kitu gani ambacho sana kinakuwa kinawasumbua kwa haya maeneo kuhusiana na haya maji?
Kitu kenye kinasumbua zaidi zaidi, na siwezi kisema, lakini tuko tunapendelea kama tu ni tuichunge ile maji yetu mzuri tu kusudi maisha yetu isiharibike. Pale nasikia kabisa tuko fier juu tunazunguka na ile maji, batoto yetu banashiba, bana ba mama yetu na baba na wengine na wengine, bale wote wenye wanakunywa kwa ile maji, antuka tunasikia tuko na fier kabisa kwa ile maji yetu.
Mtazamaji wa Kibenge TV, bado uko nasi na bado utajua mengi kuhusiana na haya mambo ambayo kidogo yanaendelea kuwa kwenye hichi kijiji cha Mulenge. Nakwambia sasa hivi tuna takriban saa 3 au 4 hatujawahi kumuona Mnyamulenge kwenye hili eneo. Hilo sio la kushangaza sana, maana wanasema kuwa Wanyamulenge ni watu wenye pua ndefu na wale wenye asili ya kutoka Rwanda, lakini tunaujua Wanyamulenge kwa sasa hivi hakuna hata mmoja katika hao ambao tuko nao na ambao tumeshazungumza nao. Endelea kuwa nasi, utajua mengi kuhusiana na Mulenge. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, bado tuko maeneo yale yale ambayo ya Mulenge ambapo utajua mengi sana kuhusiana na Mulenge. Sasa mtama, tunaona hapa ndo ambapo unasema kuwa maji yanatokea, lakini cha ajabu cha kushangaza maji yenyewe hatujaona yanamwaga, ambapo watu wanaweza wakachukua hayo maji ama kuchota na hata kuja na chombo, lakini tunasikia tu hapa ndo kusource. Maji yanatoka wapi na yako je?
Ndugu msikilizaji au ndugu journaliste, usishangae na maji hayo. Maji hayo yanatoka kwenye mlima, kwenye majiwe hayo ambayo wamepasua jiwe, maji yanatoka kuzimu. Hapa ambapo wamejenga wakaifunikia tena, lakini inatoka kwenye kuzimu.
Sisi maji tunayoona hapa tunaona kama maji ni madogo sana, na haya maji hawezi yakakidhi hata mahitaji ya huu mtaa wote hapa ama hili eneo lote ama na kufika hadi kule chini maeneo ambapo watu wengine wapo. Lakini tunashangaa sasa hayo maji menyewe yanatoka wapi na ni maji ya idadi gani na maji ambayo yanasaidia Wanyamulenge, wanasaidia watu wanaoishi hapa Mulenge na nyinyi Wanyamulenge pia, na pia watu ambao wanaishi kule chini ya Mulenge.
Ile maji wameigawa mara pili, wakafanya kipande kimoja kama vile yenye hamuoni ilipita matio iko kuzimu, kama vile wamepasua mlima, yo peke ilipasuaka majiwe na bakaifunikia kule kuzimu, na inaenda mpaka kule kuma plaine ya watu wa kule Plaine de la Ruzizi kusaidia wale wengine. Na hii ingine maji ambayo mnayaona wameiacha juu ya kusaidia bakaaji ba Mulenge au wanaishi hapa, lakini juu ya mashamba ya kupulizia mashamba na vingine, kama na sisi tuko na haja ya kuosha mavyombo manini mashamba vile, hii maji ya kidogo yenyewe mnaona ndio walituatia na sie. Na kwa hiyo maji ni ya sisi bakaaji ba Mulenge. Hiyo jina Mulenge sio jina Banyamulenge, hapana. Juu ya lugha ya benzetu banasema Banyamulenge, lakini ni Mulenge yo nyewe inaitwa Mulenge, ni asili, ni jina ya asili Mulenge. Wakati bababu walikuwa wanaenda winda manyama, banasema lengaho lengaho lengaho, pale wakaitia ile jina Mulenge. Ndo vile.
Sasa kitu ambacho tunataka tuulize, au watu wengine ambao wanajiita Wanyamulenge kama kabila, hilo kabila ambalo linajiita wao ni Wanyamulenge, je, unaweza ukatuambia wao ni watu walitoka wapi ama hawakujagi hapa kuwanyanyasa sana kwenye hichi kijiji?
Sasa ndugu journaliste, kufuatana na wale wenzetu walikuya kusema kama nabo ni Banyamulenge, siye hatuwajui. Sie tunasema tu bali walikuwa tu ni wapitaji, sie walikuwa ni wapitaji. Hata sie wakati tulikuwaka hatukuwaona hata. Mie nilizaliwaka sikuona tena ule anajidai kama ni Mnyamulenge, hapana. Mimi naona tu ni Mulenge, ni nchi ya Bafuliru tu.
Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, bado mambo bado yako moto. Sasa hivi tunataka tumuulize huyu bwana atuongelee Kinyamulenge cha ukweli cha hii eneo ama lugha inayozungumziwa haya maeneo. Unaweza kutuongelea?
Hapa kunaongewa lugha ambayo inaitwa Kifuliru tu. Na ile nilishakwambia ile kajina ka Kanyamulenge, banzetu wanasema Kanyamulenge. Hapana, sio Banyamulenge, ni Mulenge.
Mulenge maana yake babu yetu balikuwa wanawinda. Tunasema wakati kwenye nyama inapita banasema lengaho, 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 nilikuwa ni kajina ka kimbuti hako ndo kale banakageuza munani yote Mulenge, ndo hivyo.
Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, bado tuko Mulenge ambapo kutajua habari nyingi za kuhusiana na Mulenge na kujua utofauti wa ile kabila ya Wanyamulenge na pia na watu wanaoishi kwenye hichi kijiji cha Mulenge kama ni Wafuliru tu na hakuna kabila nyingine ambayo inaitwa Wanyamulenge. Endelea kuwa nasi na karibu.
Tukiendelea kubaki kwenye eneo la Kigundu cha Mbangwa, kuna baadhi ya majani kama vile unavyoyaona ambayo baba hapa anashikilia. Labda ungelitueleza umuhimu wa majani haya ambayo unashikilia mikononi.
Ndiyo, kufatana na hii majani nilikamata hapa, kufatana na ile maji ya
Nam. Na tushubisimire kumenya amana ga ibi byasi bigweti mu maboko kubenge twabibona hano biri bingi hano ha Kigundu kya Mbagwa.
Ndiyo, bino byasi umwabona hano ku kino kigundu kya Mbagwa, iriri yo mizimu imurongoraga gano maji na iki kigundu kya Mbagwa. Ikyanya Umunyarwanda kadeta kwo agatema yugu mukonde nga kumisi, twanamubwira ko nanga lyangi boyiji kwo iki kigundu kiri kimwawe temwagohe kumisi. Tugayabire yimizi ya iki kigundu kya Mbagwa, tunadotere na buno bushuka mwabona ni gweti hano, tunadete ngisi muguma aganwe kwowe wewe Munyarwanda na nyehe mwene kigundu lyango yishikuo oli mushosi inwa kuyaga maji ga buno bwasi twadotera. Haha byo byatuma mwabona yubu bwasi twabugwata ya.
Mtazamaji, hii majani ni majani ambayo harufu yake ni kama vile Vicks ambayo imetengenezwa niseme na wazungu. Hii amesema kwamba ni baadhi ya mizimu inayochunga maeneo haya. Eske watako yubu bwasi bugweti imisi wala ili mizimu nga kumugibuza?
Mbo yubu bwasi buli botumuhamulaga bo bukulikirini ne imizimu, botumuhamulaga imizimu yitu inatume tugamenya mingi okutambuka Omunyarwanda sababu twe tuyiji yasili ya gano maji gitu agamushaga mu iki kigundu kya Mbagwa.
Yaha habutambiri mwani hari ugundi mzehe aye kere wabona bwenene kere wanamumenya ku bulambwiri. Tushubisimiri nawe utubwire bunini kurengera buno bwasi ubu byazirwe hano ku kwibomba hano ha kigundu mwagano maeneo g'ikigundu kya Mbagwa. Bibyazirwi bibyalirwi haguma mugano maeneo g'ikigundu kya Mbagwa.
Journaliste, mimi nakuelezea mengi kuhusu hii maji ya Mulenge. Hii maji hapa Kigundu kya Mbagwa, antuka kama hivi unaona ninakuwa na hii majani. Hii majani moja ni mbegu ambazo zimepandwa mwa ile nani wakati ya bababu kwa ile karibu na ile kigundu ya Mbagwa ile ya mgomba. Sasa hii majani nayo kama vile tunaisema ni madawa katika madawa mengine. Kama mtu anaweza gonjwa magonjwa ya mapepo, tunaenda tunakata hii majani kama hivi unayaona, tunayachangachanga na vingine na vingine, tunapatia mwingine mule mwenye anagonjwa ile mapepo pale pale, ile mapepo inapita inaruka. Ndio vile unaona hii majani hatuka hapa kwetu Mulenge, hapa Kigundu kya Mbagwa tuko na richesse sana juu ya hii majani ya kwetu na vingine vyenye mko mnaona vinatuzunguka hapa, antuka tunavifurahia sana.
Hiyo ni baadhi ya matendo ambayo majani haya ambayo unaona nashikilia yanatenda, ambayo yanasaidia kwa raia au wakaaji wa Mulenge. Utajiuliza tofauti gani iliyoko kati ya Munyamulenge na mwene Mulenge. Hawa ambao unawaona mbele zangu ndio wakaliwa wa Mulenge, hapana Wanyamulenge.
Sasa tena ndugu journaliste, ule mwenzetu anajidai kama yeye ni Mnyarwanda, yeye anajidai kama yeye ndio mwenye Mulenge. Hivi vyenye niko nakamata hapa, hawezi jua ni kitu gani. Paske yeye si mwenyeji wa ile mungini, lakini sisi wenyeji ba mungini ndio maana tunabielezea, paske sisi tunavijua vyote, tunavijua vyote. Ndio maana ule mwenzetu ni mchokozi sana. Kwa hiyo
mtu mwingine hawezi kuja tu na Akachomole ubu majani na bunaweza bukamfanye nini?
Hapana, kama vile wewe na wewe ni Mfuliru, wewe ni Mfuliru na wewe ni mwenyeji wa hii majani ya mlenge ya hapa kumai ya Kigundu Kyambagwa, kama vile na wewe ni Mfuliru na wewe unaweza ikunywa eko, hakuna tatizo. Unaweza kuwa na ichuma tu, unaenda fanya ile manani yetu, ile madawa yetu, hakuna shida, unaweza pata pale. Lakini tu problem ule Mnyarwanda anajidai kama ni Mnyarwanda, akifanya tu vile hawezi toka tu pale.
Kama vile umesikia mwanzo, ni kwamba wakati wa RCD wanaojiita kwamba Wanyamulenge ambao ni Wanyarwanda walipofika pa Mulenge ambayo naiona walipofika katika mwingine wa Mulenge walitamani kujiita wenyeji wa Mulenge, lakini kilichowafanya wao kutokuitwa Wanyamulenge ni kupitia asilia ya Mulenge. Kwanza waliwaambia wa kule kwenye mgomba wa Mbangwa mizizi ili wajitambue au ili watambue kwamba ni watu wa asilia ya Mulenge. Hilo lilikuja ngumu kwa upande wao na hawakutumia sababu wao si wa asilia hii. Hiyo kwanza ni pointi moja ambayo imekupa mwangaza mtazamaji wa Kibenga TV kwamba watu wa Mulenge ni wa asilia ya hapa. Wenda unaweza ukaje utoke wapi na wapi, wenye Mulenge watakukaribisha na wana baadhi ya vitu vyao ambavyo wanakupitisha ako ili kutambua kwamba wewe ni mkaaji au ni mzaliwa au ni mwenyeji wa Mulenge. Endelea kubaki tu nasi, utajua mengi.
Mie tena nasema tena kwa kunirudisha tena kwenye maike, mimi nashukuru. Ndaelezea juu ya hii maji wakati benzetu ba kule ku Plaine de Ruzizi balikuya ikamata kuilomba. Antuka pale tukaambia kama mtalomba hii maji, kama mtaibeba hii maji ni fille wetu, ni fille wetu ambaye ataolewa fasi ingine, na kama ataolewa fasi ingine il fallait que mutupatie mali, mutudote. Sasa pata wakafanya vile, sisi tukachagua kimoya, tukaambia kama mtatudote mtupatie, mtujengee masomo. Bakakubali. Na wakati walianza jenga, bakafika katikati, bakaachia pale kama mbele bamalize kujenga, omwe kwa tubapatie kwanza maji iende. Wakati walibeba maji, zile maji kakatala kwenda, ikafika katikati ikakatala. Sisi tukamwambia vile hamkumaliza kujenga, maji haitaenda. Omwe kwanza mumalize kujenga, jo ile maji na siye tuiruhusu iende. Na wakati walimaliza kujenga, tukafanya hii mizimu yetu, tukaigusagusa eko na hii majani na vingine na vingine, ile maji directement ikapita ikaenda. Pale tukafurahi. Pale tukafurahi, nao bakafurahi, bakatuambia atuka hapa Kigundu Kyambagwa muko na maajabu. Sasa hivi mnaona hii mlima wa Kigundu Kyambagwa hapa, hii ndio Mulenge, hii ndio Mulenge. Hii ndio Mulenge yetu ya asili ya Bambuti na Bafuliru wenyewe wanaishi pale pembeni pembeni, na wengine Bafuliru wenyewe wako muinchi huko huko huko, kama vile wenyewe walitoka tu hapa Mulenge. Hiyo antuka hii mlima mnaiona hapa na hii mwamba mko mnaona hapa ndio asili yetu ya ba Mulenge. Mulenge kama vile namwambia kama Mulenge sio jina ya mtu fulani, ni nchi, ni jina ya mlima wa Mulenge. Vile niko nawaelezea vile, ndugu journalist, ujue vile na wenyewe wako kule, na ule mwenye anajidai kama yeye ni Munyarwanda, kama ni Munyamulenge wa pale, asahau kabisa, sahau, asahau, asahau, asahau. Vile niko nawaelezea vile.
Ni Kibenge TV.
Journalist hivi, huyu bwana, mnaona hii miti yenye mnaona hapa hivi, huu muti na huu mgomba, hai fasi yote banachangiana, banapatanaka huyu na huyu na huyu, bote banachangiana hivi. Naona hii ndio ile ndio inakuwa saa parapluie ya hii mgomba. Bo, wakati hii mgomba inamalizika hapa, kuna bakia kanani kapunje kamoya hapa, mtoto mumoya kale katoto tena kanaota tena kanazala bingine wapata hivi hivi tena kunatoka nani mndizi moya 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 moya. Kama hivi binaisha, tunapanda vingine hapa binakatala kuota juu ni kitu cha esprit.
Maana mtu anataka akate mgomba iwe fasi nyingine hizo.
Kama unaweza toka kule ukuye kuiba, ubebe hii, utwale hii mgomba hapa, haiwezi enda kamati, haiwezi. Bo, na hivi ndo naona hivi.
Na mfano mtu akikata ile mti inaweza ikaleta madhara gani?
Bo, ile mti utaenda fanya nini pale kumuti tena kumajiwe?
Utaenda fanya nini pale? Kama makuni hatutochaki makuni pale.
Kwa mfano mimi sijui ni kitu gani.
Vile tu unakaonaka tu vile sawa, ni nani yetu, ni kiusho ya babu yetu vile naiona, hatuwezi penda batu baikatekate eko juu.
Kwa mtu ashafika hapa kakata mti hapa tumua
Ndiyo, habiwezi fika na hatuwezi mkubalia ule mtu.
Kwa mfano muko anafika kata mti. Eske
Kama hakuna kila wakati tunakuwaka hapa paske ni nchi yetu ya asili, hatutokake hapa.
Mbona nisikia seme kuko mtu alikataga mti hapa na hii majiwe kaanguka.
Ndiyo, ilipasukaka hapa hivi. Majiwe ilipasuka hapa hivi. Ilikuwa jiwe pale, wakati walikata mti pale, hii mti ikapita, majiwe ikapita ikapasuka hapa.
Alikuwa nani alikata mti?
Balikuwa tu ni mwingine passager tu wa kupita.
Alikuwa juu.
Ndiyo.
Hizo ndizi hapo, kwa mfano mtu anakula ndizi bila ruhusa yako, bila nini. Eske tu mnaweza mluma ama anaweza kufa?
Mbo na weye kama unaweza kula ndizi ya hapa bila ruhusa yetu na hauwezi, utaitosha wapi kwanza? Il fallait que ukuye ukutane kama babu wetu anakata ile mundizi pale, unamuomba, e bwana, mimi niko na besoin ya kuchoma kwa hii ndizi. Yeye anakupatia kikanji kimoya, wewe unabeba unaenda choma. Hauwezi ikata wewe peke pale.
Mara tusidanganyane tena. Hii mayani ndio ni hapa, lakini sasa nikaichukua mimi nikapeleka kwetu, nikapanda, nikafanya najisikia.
Haiwezi.
Kwa nini?
Haiwezi ota.
Kwa nini?
Haitakuwa na ile esprit za hapa.
Lakini itaota tu.
Sijui, lakini vile naiamini ya mimi haitaenda, haiwezi ota kule. Paske na sisi tulishaitosha hapa tukaitia kwingine fasi haikuotaka. Kule haiwezi.
Sasa mzee, nisikia wanasema kama mbele watu wakule Kisangi bakilomba imani mwambia batengenezee masomo.
Ndiyo.
Bakatengenezea masomo.
Ndiyo.
Bakata baishie mjia njoo mai waipeleke. Ilikuwa aje? Mnaweza kachinja mbuzi, mnaweza kufanya mafungo hapa juu isiendelee ama mimi sikuelewa.
Mbele ya hiyo yote, wakati walitajenga masomo ile kwanza, mbele ya kwanza balifanya kwanza kakitu kwa kusema kama tutabeba imai ile kakitu, balitosha kwanza mbuzi bakapatia basaje ba mwingine pour que ile mizimu yabo ikubali kazi zenye batafanya, hii mwamba isibomoke bomoke hapa. Ndo vile bakafanya ile nani na vingine sasa vikaendelea nyuma. Na hii maji mko mnaona inaenda hapa, hii tiyo mnayoiona ndo hiyo inabeba maji ya kusaidia batu ba Mulenge bote.
Sema mai ilikuwa mtio.
Mbo yenye ilishuka mtio mbo hii yenye mnaona ni ya batu wa Mulenge, ya batu benye banazunguruka Mulenge, hii yenye tiyo mnaona.
Ikataka kwenda ama tu ama
Sasa yenye mai nayo ilienda kule chini mu plaine kule kubarabara Ruzizi, iko kuzimu humu Mu matiyo kuzimu, tiyo ya kuzimu.
matiyo. Mtiyo ikakatala kwenda tiyo.
Mbo si ndio vile ilikuwa ni mai ya esprit. Balita ibeba sasa na benye nayo habapendi. Sawa kama vile Bambuti na Bafuliru benye banazunguka Mulenge. Mbo tulikatala kama yetu haitaenda kule na Banyarwanda baende ikunywa eko.
Sasa unaambia nini bale watu wenyewe wanajitaka Banyamulenge na kati yao sio Banyamulenge, unawaambia nini kama ule ushauri? Au unaambia serikali nini?
Mbo mie sie tulikuwa tunapenda kuambia Banyarwanda hivi, sio Banyamulenge, hapana, Banyarwanda. Ile jina Banyamulenge bo walikuya ipana we bo wenyewe wakati ya Kisaro, wakati alitaka tayarisha vita ndo wakajipatia ile jina Banyamulenge, lakini bao ni Banyarwanda bakule Rwanda. Wakati walitoka Misri ndo kuya huku ndo wakajipatia ile jina Banyarwanda, Banyamulenge, lakini sie tunaweza tu Banyarwanda. Na kitu napendelea kuambia leta hivi juu ya bale Banyarwanda, bajishushe chini sana, basijipatie jina lenye haliko labo. Kama wataenda kwao baende kwao, kama wanaweza ishi katika Kongo, lakini basijidai kama bao ndio Banyamulenge. Hapana, Banyamulenge bako.
Eske hao Banyamulenge ambao ni Banyarwanda bashaye kufika hapo kwa kuwagombanisha siku moja kwa kufanya massacre vile?
Mbo antuka wale Banyarwanda na ndio mietu hatupendelei tena kubaona. Sie kwenye balitutumikisha sana, balitutumikisha sana ile wakati ya RCD. Ile wakati walikuwa ndio walikuwa wanakamata ile wazifa ya gouvernement. Batu walikuwa wanapiga batu, kama anabeba sachet, anakubebesa sachet, anavua kiatu tu anatia mu sachet, anakutia mule, batu baliuawaka, ngombe ziliendaka na vingine na vingine. Antuka ni batu banaua batu sana tena sana.
Ile hatupendi tena kutawaliwa na Banyarwanda, hapana. Tunapenda tena tusibaone tena, tusibaone huku Mulenge. Si hatupendi watu wa Mulenge, hatupendi tena kuona Banyarwanda huku.
Nadhani hapa ni Mulenge, ni mlima wa Wafuleru.
Mlima wa Wafuleru.
Sasa tofauti na Wafuleru hakuna kingine kabila ambayo inaishi hapa tofauti.
Mbo, hapa karibu na Bafuleru kumuko Bafuleru kama vile Bashi, kama vile Banyindu, Babembe, isipokuwa tu ile kabila ya Banyarwanda.
Lakini sasa batu wa kwanza kuishi hapa walikuwa ni Bafuleru.
Ni Bambuti.
Bambuti.
Ni Bambuti.
Est-ce que unajua Kimbuti wewe?
Mie? Sasa ile lugha nasema ni nini? Unaweza niambia Kifuleru?
Kifuleru na Kimbuti manake au?
Kifuleru ni lugha gani?
Kifuleru ndio Kimbuti. Na nyimbo zabo balikuwa banaimba nyimbo za kusema Nyamulenge atali mwana utabula mwishamba. Zo nyimbo ze Kimbuti izo twalikiziyimba. Nyamulenge atali mwana utakizibula mwishamba.
Ndio tusikie, tuimbie, tusikie, tuimbie kwanza. Mpatie mic atuimbie kwanza tusikie. Imba tusikie.
Nyamulenge atali mwana tabula mwishamba. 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 Zile njo manyimbo za Kimbuti ambazo tunaziimba. Na hii Kifuleru ambacho munasikia njo Kimbuti. Tulikigeuza mu Kifuleru njo Bafuleru, lakini ni Kimbuti ile Kifuleru tunasema.
Ndio. Na wewe unaweza ukatuexplain Mnyamulenge atali mwana habula mshamba. Unaweza tuexplain na Kiswahili?
Kale alisema vile, antuka ni kusema kama jo Nyamulenge ndo mwenye Mulenge, ndo alitangulia mule, ndo wanamuita kama si mtoto. Si mtoto hawezi kosa mwa ile nchi yake. Ndio pale wanaita ile kawimbo, Nyamulenge si mtoto, maana hawezi kosekana mwa ile nchi yake. Kila saa tu utafika utamkutana hako mle ndani.
Ikiwa na maana kuwa Mnyamulenge kwa sababu hayuko hapa, c'est comme si yeye sio mwenyeji wa hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Haya, ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, mambo bado yako matamu na bado utajua mengi ambayo yapo kuhusiana na Wanyamulenge kwenye hii eneo la Mulenge. Kikubwa ni kwamba kama hujasubscribe, wewe endelea kusubscribe, pia usikose kudouble like na una comment ili utupe sisi nguvu ambayo tumetoka sehemu ya mbali Uvira kuja hadi hapa kuja kutafutia habari muhimu ya kutokana na Wanyamulenge ambao wanaishi kwenye kilima cha Mulenge. Ni Kibenge TV. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, kama tulivyokuambia tu, kama ulivyosikia mwanzo kuwa kuna masomo ambayo yalisababisha maji yasivuke mipaka ya Mulenge, lakini sasa hivi ndio tunataka kujua mengi kuhusiana na hii masomo na mambo mengine ambayo yanaendelea hapa. Tulikuwa tunapiga zetu mastori na vijana wa Mulenge ambao tuko nao hapa sasa hivi, kama unavyowaona nyuma yetu, niko na ndugu yangu mtangazaji mwenyewe atakuelekeza mengi zaidi kuhusiana na lugha hizi mbili ambazo zinazungumziwa hapa, ni Kiswahili pamoja na Kifuliru. Hakuna lugha nyingine ambayo inazungumziwa kwenye hili eneo la Mulenge. Baba, unaweza ukatuelekeza mengi zaidi na kuuliza hawa watu kuhusiana na jinsi gani Mulenge ipo na maendeleo yake na maendeleo ya hii masomo mpaka sasa hivi hapa inapofikia, na kuonesha masomo yana sura nzuri zaidi kuliko hata sehemu zingine ambazo zipo huko chini na sehemu zingine ambazo zipo upande wa huku na huku pia. Haya, unaweza ukaelewesha, unaweza ukawauliza maswali kuhusiana.
Ni hivyo, yuko kabisa ko biri, we gwetu gatuyuvwa, we gwetu gatulangiza, nga ko byadetwa, hari maji agakalahiru kugenda mu twaya tugumi omu ndifo, higulu ly'okutatimiza byo amakubaliano agari hohe katika barahi abayaha na yabo bakiziho na yago maji. Na yaha tugasimu kumanya kubulambwiri kuti ko yaga masomo gakahikiraga kuyijula kubenge akalozi banga ubutata. Twalamusa mzee.
Twalamusa, twalamusa papa.
Yaha twabona tuli ku masomo, kuti ko yaga masomo mukagalonga?
Yaga masomo tukagalonga ukulengera nga ngisi ko twali tula yaho. Basi twanabera yaha, basi tukagalonga mu bulyo bwa yaga maji. Yaga maji agakagenda yo munda Luberizi.
Kuti ko mukasalira kabisa mwanabona ko masomo go banga bayubakira yuko?
Twe tukabona ko kuno, libanga tuweze franga, hikulengera gano maji banga tuweze franga zitakatugirira akazi. Ibanga tubakira manyumba bitakatugirira akazi. Twatananga leka tuune monima gwa haguma tweshi.
Abana bitu nabo bangabonera hohe, bangakolera mu kushezi, twanahuna amasomo yago maji gitu kenya, haliko imbere tukahuna ago masomo, bantu tukwa twabona ili mutanga tuweza ikindu fulani, amaji gatagashaga hano mugagende, byana tuba tuyemerera.
Nitaka kuuliza kidogo kuhusiana na hicho. Je, mlivyopata haya masomo, je, masomo watoto wanalipa au wanasoma tu kwa bure au mnasemaje?
Kwa leo watoto wako habalipi.
Ndio.
Tuko tunasoma tu vile leta alitukubalia hivi, tuko tunalipa tu, tunasoma tu kwa bure, hatulipi.
Naya hari imiryango inga ya masomo hano?
Ndatu.
Imiryango ndatu. Twabona bayandisiri Mulama, tushisimire kumenya iri zina Mulama Mulenge, tubwire bwija igulu lya yaga mazina.
Ye.
Mutubwire, mutubwire.
Iri zina wabona bayandisiriko yaga masomo, bayandisiriko masomo ge Mulama, galiri, kuleta galiri ku iri masomo gandisirwe EP Kanogo barre CEPAC, kuleta galiri masomo ge CEPAC, mbo ntena ganaliri mu Mulenge. Iri zina Mulama sasa ga lizina lyeno localité iri hohe. Ino tuyimazire iri kuyaga masomo, lizina lyayo.
Na tushubisimire kumanya Umulenge, kano kaya k'Imulenge kagwasirwe n'utwaya tunga, ututajire tohe.
Bo, akaya k'Imulenge koshi en général kagwasirwe n'otwaya munana. Kwigwa munana, lyanga mwiva tumuletaga Mulenge, tumuleta Mulenge, mu Mulenge wa kwanza, Mulenge wa kabiri, nanga guli Mulenge naha gwonyene. Gwonyene gwo gwasiri tutwaya, tutumugabaga naha twenyene twebene gwohe, haliko guli Mulenge muguma naho. Kuletaga mulirigi, otumugabaga igulu ya malocalité, igwo munana, tunayabire Mubere, naye ali mu Mulenge. Tunayabire Kihinga, naye ali mu Mulenge. Tunayabire nene Mulenge nene, tunashugubika Mulenge, tunagugabaga Mulenge wa kwanza, gunabere mu Mulenge. Tunayabire Mulama, anabe mu Mulenge. Tunayabire Kishagala, kinabe mu Mulenge. Tunayabire Kaduma, kanabe mu Mulenge. Tunayabire Bushajaga, bunabe mu Mulenge. Kiri na Mashuba naye ali mu Mulenge.
Na kutokana na hivyo mlivyozungumza kuwa hapa watoto hawalipi ada ya shule, inakuwaje mnafaidi kupata chaki na mambo mengine ambayo yanakuwa yanahusisha na nyinyi walimu wenyewe ambao wanafundisha hapa kupata kidogo sabuni, au wanazipataje?
Kufuatana na juu ya kupata nani, sabuni, kupata chaki, marahaba, hii masomo yetu inatoka ku leta.
Ndio.
Hivi inatoka ku leta, ndo maana tena vile vya kulipa machaki, vya kuuza machaki, vya kuuza vingine, hapana. Lakini vingine vyote leta alitukubalia, na sisi tuko iko nalipa walimu, lakini japokuwa walimu wamoja hawatoki, lakini wale wenye walitoka, wenye wanalipiwa na leta, ndio wako wanasaidia hiyo yote.
Na hari ugayongera, wino mushumo.
Bo, kufatana na kuhusu hii masomo yetu ambayo tulipewa na leta, walimu walitoka walimu tu watatu kufatana na milango sita, lakini milango tatu njo wako wanalipiwa na leta.
Aba bengine balimu bana...
Hao wengine wanafanya ni kwa hiari au tu ni kwa nini?
Aba bengine batatu benye balibakiwa habako banalipwa na leta, ni kufatana benzabo biko banawasaidia kidogo kidogo kwa mapenzi yao.
Na yuvwa kere mwade tutwaya utukonstituiri guno Mulenge. Bisobanwire ko yabo bana, abana bali mwa uto twaya boshi bamusomera hano ha Mulenge, hano ha gano masomo?
Mbo, kufatana na masomo galiri giyumu, muliri amasomo aga mubuzi bwa ge Katolike, muliri naganje masomo aga mubuzi bwa ge CEPAC, ngisi mwana amutolaga hagasomera.
Na kutokana na hivyo, hayo masomo mengine ya Katoliki ambayo yapo upande mwingine ni masomo ambayo ni ya serikali au ni masomo ambayo Katolika yenyewe imejifanyia wenyewe?
Nayo nalipiwa na serikali.
Nayo nalipiwa na serikali.
Lakini nalipiwa milango yote en général gisi iko milango sita.
Kwa nini na nyinyi msikae chini, muombe serikali iwasaidie kuhusu hii milango nyingine mitatu ambayo imebaki, walimu wapate kulipwa?
Na sie tuko tunalomba serikali itusaidie kufatana na hao wengine walimu wenye hawakutoka ku serikali, nao serikali iwasaidie nao wapate kupokea nabo ku leta.
Na kuhusiana na hicho, Mgingi, kuhusiana na hicho, unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na masomo ya sekondari hayapo hapa? Nasikia tu mnazungumzia masomo ya chini, ya sekondari hayapo.
Masomo gano ga mugoroba, gano ga mugoroba, gano ga bandu bakulu. Kagatari hano?
Amasomo g'abantu bakulu galiho, bamama bali musoma mugoroba, bamama boshi général
gano bamubuza giseo, banokere bamala amasomo ga sheshezi, batangire.
Gataliho.
Gatali hano.
Ndago galiho.
Kuti ko bandu bamugira ng'ikyanyu umundu kera amali isomo lindatu akulisimira agendereze, kuti bimuba hano?
Mbo ali mugenda handi, ali mugenda Kishagala, ali mugenda halira ku Katoliki.
Biki mwangakenera nga bamugirire nga hano, nga koko kufatana na ngisi ko mwangaika hano, mwankenera bamugirire biki?
Tukapima kugira ko twangagira masomo makulu hano, abalimu banapatikana, lakini ishida yo lubako lw'enyumba lwanabulika.
Kwa nini msichukue mtindo wa kusema kuwa hapa watoto wa école primaire wanasoma asubuhi na sekondari ikifika mamida ya saa 6 nao wanaingia pia?
Twalikizigira kuona si byangawezekana leta muguno mwaka bangashibitangira kandi tunalole twangapata bafuzire bangatutabalira yaho.
Ndiyo. Hare kugu nga twangagaluka inyuma kidogo, tushubike nili tumanye utuzi tuki tukazikolo hano ha Mulenge.
Utuzi tumukolwa.
Mikolwa miki mumukola kweta ko mulonga ifaranga?
Imikolwa tumukola hano buli bulimi naho, lakini shida ye imikolwa tumukola ili hashi bwenene sana. Itangatugirira kili faida kili nguma.
Kuti ko mumulonga imirondo yo kuyambala, ibirato, mwene ko kwengweta ko ibyo bili chini bwenene bitamukizima nani ye magarama go mwangaba mugwete.
Mbo tumulonge birato, tulondo tumulonga mutoto toto tumukola tunini tunini, tunagule mutoto toto tunini nyene.
Mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyosikia malalamiko ya wazee ambao wako hapa sasa hivi, inaonyesha kuwa kweli wanasumbuka na kuhusiana na mambo ya shule sekondari, hilo linakuwa linawasumbua sana. Na kama mtu yeyote ambaye anatazama Kibenge TV sasa hivi ana msaada wowote kuhusiana na manguo, viato na mambo mengine, unaweza kutuandikia kupitia anwani yetu ya Facebook Kibenge TV, au na tukatukuta hapo hapo YouTube ukaandika comment, au hapo hapo panapopita utaona pia namba zetu, unaweza ukatu contact na mzigo utafika kama jinsi unavyohitajika.
Lakini tukiwa tu tunaendelea, mzee anasema kwamba kuna neno ambalo ataongezea tu kuhusu masomo ambako tunapatikana.
Mimi kama vile nishasema, mimi naitwa kwa jina la Magumo Mtalama, vile nimewaelezea. Kufuatana na hii masomo hapa, si hatuna masomo ya sekondari, kufuatana hatuna uwezo kama vile sisi Bambuti, lakini tunajidai kama na sisi tungepata sana, sana jengo, tungehitaji leta atusaidie nasi atujengee jengo juu wanafunzi watakuwa wanatoka mu primaire banaingia ku somo ya sekondari, hali ikiwa imejengwa. Hiyo napendelea kuambia leta nayo inaweza tufanizia ile nguvu itujengee jengo pour que wale wanafunzi baone nyumba yenyewe watakuwa wanaenda somea hemo. Hiyo ndo ningependa kuongezea pale kwa hiyo masomo.
Haya, ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, ni mimi ni Asumani Rosha, nilikuwa na mwenzangu
Espoir wa Kilongo Itel.
Leo bado tuko na wewe, na endelea kuwa nasi, maana utapata habari nyingi kuhusiana na eneo hili la Mulenge. Asante. Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenga TV, tukiendelea kusalia katika mji wa Mulenge, tumetembelea hata mashambani kwa ajili ya kujua baadhi ya mbegu ambazo zinalimwa hapa Mulenge, na hapa tunapatikana kwenye maeneo ya shamba kama vile unavyoziona baadhi ya mimea ambayo tumekutana hapa kwenye shamba za Mulenge. Tumekuta mmea wa maharagwe ambao wamelima kwa wakati huu. Nilipenda kumuuliza kwa nini wanalima mmea huu wa maharagwe kwa wakati huu. Nakulamusa mutama.
Ndiyo, musingo baba.
Tuli mu ndalo zimwinyu yaha, tushubisimili tumanye kuti ko mukizihinga ino munda.
Ndiyo, tulimuhinga buno buto bunini bunini bw'ebishimbo n'ebigoje, igira ubukizi tutabala kweno wakati tuli na yohe, twangaba tukwa tugajilonga byo twangagula ku bunane, lakini kujilangizaga utalima ndabyo gwagula mohe.
Na ibishimbo ino munda bikizigwata kyanya kiki bwenene kyo mukizibihinga?
Mbo kino kyanya ky'embeshe, mubake twayimbula embeshe, kono twashubihingira kandi mu bino by'omwiji, tukola tugashubihinga kandi biganagwata nga ngisi ko birere.
Embeshe mumugihinga mwezi gwa kanga?
Mbo ko kuno twatangira guno mwezi kere twayimbulaga bino, mbo tukula twashubigenderera kandi okushubyalaga kandi olujaga.
Na yaha mumuhinga, watako mumuhinga ni bigoje. Ni bigoje mubihinga mwezi gwa kanga bwenene?
Mbo naivo watangire ta papa mwaliri ko ibishimbo tumubihinga mwezi gwa kanga, twangatema guno mwezi gwa kwanza, tuname twatangira okubyala omwezi gwa kabiri.
Guno mwezi gwa kabiri twangabyala hadi mwezi gwa kana tunabe twafunga. Igulu twangaba tugajigonga mwezi gwa katanu, nabe izuba likola lingi, tutagakifanyikiwa bwija.
Guno tuli mwezi gw'omunana, gumwenda guli ku mwanzo, hariko twabona ibishimbo bigwasiri bwija binagwetikiri ni afya nyija. Kuti bamubibuza bino na kurengera biki bigweti ino afya nyija?
Ndiyo, kulengera maji no kulengera emvula nyija yembeshe imutuma ebishimbo bigagwata bwija. Mukuba twahika ku mwezi gw'omunana, mwezi gw'omunana gwatambukaga, kola tugalonga emvula y'omwezi gw'omwenda, kyaziga ebishimbo binaja sawa.
Iyi ndalo yoshi ngangisi kugibweni ko kuno bwini ko yanga, ngangisi ko mumuyimbula ino ko kuno ino ndalo yanga yimbula masake ganga kandiri mabumba?
Ndiyo papa mwaliri, kufatana ngisi kuwahinga, ali wangahinga buninini, wanayimbula bubula buninini. Haunga ungata kuhinge ekidwere, wangayimbula ikiroro, kufatana ngisi ko bwinge bwawe buliri.
Mtazamaji wa Kibenga TV, tukisalia tu maeneo haya, ni kwamba kuna baadhi ya akina mama ambao wanaendeleza kazi za kilimo kama gisi unavyoona ni katika maeneo tu ya shamba kwenye mlima wa Mulenge. Hawa ambao umewaona wakilima kwa ajili ya kukizi mahitaji ya maisha yao. Banyama twabalamusa.
Musingo.
Mwakole, mwakole.
Ndiyo ba.
Tubwini muri mu ndalo, tushubisimiri tumanye ibiki byo mumuhinga. Mumurimira biki kino kyanya?
Ndiyo, kino kyanya tumulimire bigoje.
Ibigoje mugabyala hano?
Bigoje byo tugabyala hano.
Na bino bigoje kuti mubibuza nga uyu mwezi ko kuno?
Bino bigoje tumubibuza bigoje bya mwaka, tukola tugabibyala guno mwezi gwa mwenda, tunabiyimbula omwezi gwa kabiri, gwa kashatu tugaba tugweti tugabiyimbula.
Yani guno mwezi gw'omwenda gulio mwatipura, mulio muganabyala, na mwezi gwa kabiri mugaba mukola muyimbula. Tudete ndawo zindi mbuto mugachanga muno, mugachanga muno?
Bo, muno twanga muchanga embuto z'ebishimbo, twanga mubika n'ebijumbu, byo bimwiji tutabala bwenene mwezi gwa 12, byohe tumuba tukola muyimbula ibyo bijumbu.
Bijumbu biki bwenene muyera hano?
Bijumbu byeno mundeka yabyo tumubuza ndofani.
Indofani lyozi muyera hano?
Ndi.
Mawe, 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 umubuzi wa nandi mawe?
Bamukubuza nandi, bamukuloza?
Mbwira oyo. Jirani.
We jirani, na kugwana na uri mu ndalo, umuhinga biki mawe?
Bigoje.
Ibigoje? Hano ugabyala biki na biki?
Bigoje, n'ebishimbo, n'ebijumbu.
Na biki bwenene bikiziyera hano ko kuno? Biki hano umuhinga, biki bikiziyera ho bwenene?
Bigoje n'ebishimbo.
Na mwezi gwa kanga byanga bakere byayera bino murimira?
Mwezi gwa kwanza no gwa kabiri.
Mwezi gwa kwanza n'ugwa kabiri. Mugaba mukola murya ibibishi kandiri bigaba byayuma?
Bibishi.
Nanga sawa. Ni hivyo tukiwa tu maeneo ya Mulenge kwenye eneo la mashambani ambako shughuli za kilimo zinaendelea. Tumekueleza kile ambacho kama vile kilimo ambacho kinalimwa hapa Mulenge. Wameeleza kwamba ni maharagwe, mihindi na viazi ambayo ni birai au ndofani. Hivyo ni baadhi ya mimea wanayolima hapa Mulenge. Mulenge kama vile unavyoiona, kuna hali nzuri ya kabaridi baridi, mihogo ipo, maharagwe yapo, mihindi inalimwa na hali tu ni nzuri ambayo kila mtu akifika mahali hapa anafurahia kuishi ndani, anafurahia hata kukaa. Endelea tu kubaki pembeni ya Kibenga TV.
Ni Kibenge TV.
Tukibaki tu kwenye maeneo ya shamba, mtazamaji na msikilizaji, tulitamani kujua au kuwaona wale ambao wanaojiita Wanyamulenge wa asilia ya Rwanda, tujue ikiwa nao pia wanalima maeneo haya.
Papa, hiyo swali ni ngumu sana hapa Mulenge. Hiyo jina ya kusema Banyarwanda hapa, watu ambao tunajua Wanyamulenge ni wale Wambuti au Wambuti ambao mnaona. Ile ni historia kubwa kusema tuone Mnyarwanda hapa, hakuna Mnyarwanda hata mmoja hapa kabisa. Ni miaka kadhaa kabisa, tunaweza fikisha miaka 10 hatuyaona Mnyarwanda hapa Mulenge.
Yaani tuelewe kwamba watu ambao wanakusikiliza, ambao wanakuona, waelewe kwamba Mulenge, mlima huu wa Mulenge au mungini wa Mulenge ni wa nani wenyewe, wakaaji wa Mulenge ambao wanakaa kwenye mlima huu?
Wakaaji wa Mulenge wa asili ni Wambuti na Wafuliru tu. Hatuonake ingine kabila ya Banyarwanda, hapana kabisa.
Ni hivyo mtazamaji, ni kwamba hata nami sijamuona yule ambaye anaitwa Munyamulenge, sijamuona tangu jana na hadi leo. Nimetembea mungini mzima, sijaona huyo ambaye anajiita Munyamulenge, bali nawaona wazaliwa wa Mulenge wenye asilia ya Mulenge wanaojiita Wambuti na Wafuliru. Endelea kubaki nasi, mengi utayajua na mengi utayaona. Karibu. Asante.
Ni Kibenge TV.